Online TV.
Na mtazamaji, nipo na msanii au mwigizaji wa Bongo Movie Muhogo Mchungu ambaye nataka kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo ametazama jinsi ambavyo maendeleo ya soka yamefanyika hapa Tanzania kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa baada ya VAR kuzinduliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mzee Muhogo Mchungu, shikamoo.
Mara babariani.
Mimi niko vizuri kabisa. Hongera sana kwa kuhudhuria sherehe hii.
Asante sana.
Mzee Muhogo Mchungu, bila shaka wewe na mpira unaofahamu vizuri, umefuatilia vizuri sana mpira wa Bongo wa Tanzania. Kwa namna unavyotazama pengine uwepo wa VAR unaenda kuongeza nini hasa kwenye soka la Tanzania?
Utaenda kuondoa baadhi ya malalamiko ambayo yalikuwa yanajitokeza, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatoa malalamiko hususani kwamba goli limefungwa sio, goli limefungwa ndio, lakini VAR sasa itakwenda kuondoa hilo, kwa sababu ikishakubalika kwamba hili ni goli basi ni goli tu, na likiwa sio goli basi sio goli.
Kwa namna unavyotazama VAR ni kitu kingine, lakini upande wa watu wengine wanasema kwamba VAR ipo lakini waamuzi ni baadhi wanaweza kuwa ni wale wale. Pengine kitu gani ambacho nadhani kiweze kufanyika ili kuweza kuboresha hali zote kwa upande wa wakaguzi, watumiaji na wasimamizi wa VAR pamoja na waamuzi wa ndani kwa ujumla?
Mimi nafikiri waamuzi watatenda haki na imani watatenda haki, kwa sababu dhamira itawasuta.
Unavyotazama sasa ligi hii sasa hivi msimu unaelekea kuanza, sajili mbalimbali zimefanyika. Kwa upande wa timu yako nadhani pengine kwa usajili uliotazama inaweza kufanya vizuri zaidi?
Naamini hivyo. Naamini timu yangu itafanya vizuri kwa sababu sidhani kama itafanya vibaya kwa sababu tumesajili vizuri, basi naamini jambo lote linaanza na maandalizi. Maandalizi yakiwa mema basi na jambo linakwenda kuwa jema.
Upande wa Chama, kuondoka kwake kwa Simba pengine kunaweza kuleta pengo lolote ndani ya klabu hiyo?
Kisheria jino liking'oka lazima pabaki na pengo. Hiyo ndio sheria. Paking'oka jino lazima pabaki na pengo.
Kwa maana ya kwamba bado Simba itabaki na pengo kubwa sana la Chama.
Kabisa. Kabisa.
Yanga wamelamba dume.
Yanga wamepata mchezaji.
Uwepo wa Azizi Ki, uwepo wa Pacome, uwepo wa Chama kwenye klabu ya Yanga, unadhani inaweza kufika mbali zaidi tofauti na pale ilipofikia msimu uliopita?
Nafikiri kama watakuwa na chemistry nzuri watakuwa wamejenga kitu kimoja bora sana. Yaani watakuwa wamejenga pattern moja kubwa sana ya kufanya hilo jambo.
Ujumbe wako ni upi sasa kwa Watanzania ambao sasa hivi wanaelekea kupata muonekano mpya wa uwanja kwa uwepo wa VAR, kwa sababu utafika muda mpira utakuwa unasimama kwa ajili ya kupisha mambo ya VAR yafanyike?
Kwa kweli mimi kwanza niwaambie Watanzania tuwe tayari kwa hilo na tukubali kwamba kuna wakati mpira lazima utabidi usimame ili VAR iangaliwe. Basi hilo tu.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Naam, huyo ni msanii wa Bongo Movie Mzee Muhogo Mchungu, ndivyo anavyozungumza hivyo kuhusiana na jinsi ambavyo VAR imezinduliwa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni KMTV, subscribe hapo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu mpya kabisa na kuweza kupata taarifa mbalimbali za michezo pamoja na taarifa nyingine tofauti za kijamii zinazojiri duniani kote. Mimi ni Ernesto Eliud.
KM Online TV.